Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Benki ya CRDB ni benki ambayo inatambua michezo kwamba ni biashara, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sana katika maeneo mengi ya michezo, kwenye ngarawa, kwenye marathon, kwenye michezo ya mpira, kwenye basketball. Lakini safari hii tunakuja kushirikiana kwa karibu sana na NDONDO CUP na tunaingia mkataba wa mshikamano wa miaka 3 ambao tutawezesha katika udhamini mbalimbali ambao katika shughuli zao katika michezo yote nchini ambao wataanzisha mashindano yanavyoendelea, tupo nao pamoja kwa partnership ya miaka 3. Lakini tunafahamu wanapokuwa wanacheza wana hamasa wapenzi wa mchezo, wanakuwa na kwenye michezo na wanapata mapato. Na katika mashirikiano yetu ya pamoja, kila mapato tunayopata, 10% ya mapato hayo tunayatenga kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika M-Mama, kwa ajili ya kumwokoa mama mjamzito lakini na mtoto katika kuhakikisha kwamba wanapata afya bora. Na nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kuwepo siku ya leo, kwa sababu tunafahamu Tanzania ni nchi kubwa ambayo imetawanyika sehemu nyingi, na jitihada zimekuwa kubwa za Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba M-Mama inamfikia kila Mtanzania pale ambako hakuna usafiri wa haraka, lakini wameungana pamoja na wadau ambao wanasafirisha. Sasa sisi tukaona kama CRDB kupitia NDONDO CUP pamoja na kupromote michezo kwa maana ya afya, lakini kuleta vipaji vya wachezaji wa kutoka chini ambao watakuwa kwenye timu zetu kubwa na timu za nje, na tumeona kama akina Samatta wametokea huko. Kwa tuna imani kwa kushirikiana na NDONDO CUP, kwani tutakuwa na mambo makuu kama mengi. Moja, kujenga afya. Mbili, kuleta ajira kwa vijana kwa sababu mchezo ni ajira na mchezo ni biashara. Lakini tatu, kuwezesha jitihada zinazofanywa na serikali kuokoa maisha ya mama na mtoto kupitia M-Mama. Kwa mapato hayo yakipatikana, 10% ya mapato hayo itakuwa ni mchango kwenye M-Mama kama sehemu ya kuchangia jitihada za Mheshimiwa Rais.
Najua mnayo maombi mengi, lakini kwa kutambua umuhimu wa maisha ya wamama wajawazito wanapoenda kujifungua pamoja na watoto wetu wachanga kuweza kuzaliwa bila kupata changamoto yoyote na haswa katika kuepuka vifo, mliweza kuona umuhimu wa kuweza kushirikiana na NDONDO CUP na hatimaye kuweza kuandaa mashindano haya ili kuleta uelewa kwa jamii yetu, kuweza kufahamu mfumo wetu wa M-Mama ambao ni mfumo kwa ajili ya usafirishaji kwa ajili ya wajawazito pamoja na watoto wachanga, na hasa kwa wajawazito, lakini pia na waliojifungua ndani ya wiki 6 toka mama alipojifungua. Lakini pili, kwa upande wa watoto wachanga, mtoto yote aliyezaliwa ndani ya siku 28. Kama serikali mnatambua tumefanya kazi kubwa ya kuweza kununua magari mbalimbali ya wagonjwa, lakini hayawezi kutosheleza katika hospitali zote pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana na taasisi yetu ya Vodafone pamoja na serikali yenyewe ili tuweze kuwatumia madereva walioko katika jamii zetu, wenye teksi, wenye bajaji pamoja na aina zingine za usafiri. Inapotokea mama ana uchungu au ana dharura wakati wa kujifungua, ikitokea usafiri wa serikali haupo, basi tunatumia madereva wetu na magari ya jamii kwa ujira mdogo kidogo, ili kuweza kumwahisha mama yule mjamzito aweze kwenda hospitali mapema na kuweza kuokoa maisha yake pamoja na mtoto mchanga. Kwa kipekee nawashukuru sana sana NDONDO CUP kwa kuona umuhimu wa kuchezesha mechi hii, kwanza kwa ajili ya ufahamu na uelewa na uhamasishaji, lakini vile vile kwa ajili ya CRDB ambao naamini mtaweza kutuchangia kwa kiasi kubwa katika mpango huu muhimu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kuwepo hapa. Natambua Dar es Salaam bado hamjajiunga na M-Mama, lakini katika mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 9 tayari Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine mitano watakuwa wameshajiunga na mfumo wetu wa M-Mama. Tunatekeleza katika mikoa 18 mpaka sasa, lakini vile vile mikoa mingine yote ya Zanzibar. Lengo la serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni ifikapo mwezi Oktoba, basi mfumo huu wa M-Mama uwe umeshaanza kutekelezwa nchi nzima.
Ukiangalia katika wilaya ambazo tumefanya majaribio, Sengerema pamoja na Buchosa, zaidi ya 38% ya wamama wajawazito maisha yao yameweza kuokolewa. Lakini vile vile kwa watoto wachanga takriban 45%. Kwa wote mtakubaliana na mimi kwamba ni mpango ambao ni muhimu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuasisi mfumo huu na wote ambao wameendelea kutuchangia na kuunga mkono. Niwatakie kila laheri timu zetu mbili hizi za Baruti pamoja na Matete kwa kuweza kuona umuhimu wa kucheza katika mechi hizi, na naamini mmoja wao ataweza kuibuka mshindi, lakini hamtaishia hapa, mtaendelea kuhamasisha jamii kuweza kuona umuhimu wa kuwakimbiza wakina mama hospitalini na katika vituo vya afya ili waweze kujifungulia katika vituo sahihi. Nawatakia kila laheri na nipende kusema kwamba nimefungua rasmi mechi hii. Asanteni sana.
Ni kweli kabisa kwamba moja ya jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mwanadamu ni pale ambapo umasikini utakuwa umeingia katika familia yake. Sasa pamoja na programu hii maalum ya M-Mama ambayo ni programu maalum ambayo inamsaidia mama mjamzito pamoja na mtoto, lakini wenzetu wa CRDB wameona tena ni vizuri sasa kuweza kuwahudumia wakina mama na vijana, kuweza kuwapatia mitaji wezeshi ili sasa kuondokana na masuala ya umasikini kwa ujumla, sasa wawe stable kiasi cha kutosha kuweza pia kuhudumia familia zao. Kwa hiyo na kwa mantikio nihitimishe tu kwa kusema NDONDO Cup ni jambo muhimu sana hapa kwetu mkoani, na nitoe urai au wito kwenye clubs zote nchini kwamba na wao pengine wawe mabalozi wazuri kupitia NDONDO Cup, kwa sababu kupitia hapa ndipo wanapoweza kuona vipaji vizuri vya vijana wetu na wanaweza pia kuwa recruit wakaenda pengine zaidi mpaka kwenye clubs zao. Na mwisho ni kuombe pia Mheshimiwa Waziri ambaye upo hapa leo, umeona uwanja wetu huu ambao upo chini ya miliki ya serikali lakini kupitia Urafiki. Uwanja huu kwa kweli ni chakavu na mpaka muda huu unahitaji sasa kuboreshwa kiasi kikubwa. Ni vema sasa tukakaa pamoja sisi na Urafiki, lakini kwa miongozo yako, ili tuweze kuukarabati vizuri uwanja huu kupitia wadau. Na mwisho wa siku sasa, kama ulivyoona, kuna uhitaji mkubwa sana wa viwanja vya michezo hapa kwetu Dar es Salaam. Na hivi muda sio mrefu pia tutajiandaa pengine kuwa wenyeji wa mashindano mengine makubwa yanayohitaji kuwa na viwanja vya mipira, kati hii mipira ya kawaida na ile mipira mingine mikubwa. Kwa hiyo nitoe rai tu au toe ombi kwako Mheshimiwa Waziri, tutaleta kwa barua kwamba sasa ni muda mwafaka wa kukaa sisi mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wenzetu wa Urafiki, ili sasa tuone namna gani viwanja hivi viwe chini ya halmashauri au manispaa ya Ubungo na tuweze kuvikarabati kupitia wadau, na kwa sababu pia CRDB wapo, tukifanya kazi kwa pamoja, maana yake tunaamini sasa tutakuwa tumepata maeneo makubwa na mazuri ya vijana wetu kuendesha mashindano yao.